Mambo vipi mwanafamilia wa Mbayu TV? Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakuwa tunakupa wewe kila siku na kila saa. Na huku taarifa tulizonazo hivi sasa zinaeleza kwamba klabu ya soka ya KMC FC kutokea pale jijini Dar es Salaam wamekubali kwenda kucheza Arusha mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club utakaopigwa siku ya Jumamosi Mei 25 katika dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, ambapo awali KMC waligomea gharama za safari ya kuelekea Arusha kwenda kucheza mchezo huo, na sio kwamba waliandika barua ya kugomea mchezo huo. Manake siku ya jana kulikuwa kuna taarifa zinaenea katika mitandao ya kijamii kwamba KMC wamegoma kwenda kucheza na Simba. Kumbe swala lililokuwepo hapa ni kwamba KMC wao walikuwa wakihofia gharama za kutoka Dar es Salaam kwenda kucheza Arusha, kwa maana walikuwa wametoa sababu kwamba taarifa zilikuwa zinasema kwamba mchezo huo utapigwa siku ya tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2024, lakini uwanja ulikuwa ni Dar es Salaam kwa maana ya Chamazi. Sasa Simba Sports Club wameutoa mchezo huo kwa faida ya mashabiki wake wanaopatikana jijini Arusha na kupeleka mchezo huo pale Sheikh Amri Abeid. Sasa KMC wao walikuwa na sababu kwamba taarifa zimekuja karibuni, maana yake ni siku chache za kujiandaa, hawajapanga logistics kwa ajili ya kuondoka kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha, kwa maana yake gharama zitakuwa zipo juu nje ya mipango yao. Hilo ndio liliwafanya wao kugomea kwenda kucheza mchezo huu, wakitaka ufafanuzi utolewe ni kigezo gani kimetumika kuitoa mechi Dar es Salaam kuipeleka hii mechi Arusha, na wao gharama zao zitafidiwa na nani? Nani ambaye atakwenda kujazia pale ambapo wao watakuwa wamekwama? Maana yake wenyewe gharama zao zilikuwa zinawatosha wao kuishi Dar es Salaam ambapo ndio makao makuu yao na hapo ndipo ambapo wao wanaishi. Lakini mwisho wa siku kila kitu kimekaa sawa, mambo yamekwenda vizuri, KMC wamekubali kwenda Arusha kucheza mchezo dhidi ya Simba. Nadhani Simba Sports Club wameutoa mchezo huu Dar es Salaam, ukizingatia KMC akiwepo Dar es Salaam anakuwa ana feel yupo nyumbani, ana ile homeness wanasema, anakuwa anajihisi yupo nyumbani, ana uwezo wa kukandia ukashinda ukipata kile ambacho anakihitaji. Na Simba hivi sasa anahitaji kupata matokeo kwenye kila mchezo, na ndio maana ameuchukua huu mchezo kutokea Dar es Salaam kaupeleka pale Arusha ili aweze kumbana vizuri huyu KMC. Maana yake KMC atakuwa kama yupo nyumbani, ampelekwa pale, mashabiki kibao ni wa Simba ambao watatokea pale uwanjani. Kwa maana hiyo, wapenzi na mashabiki wa Simba kutokea pale Arusha watajitokeza kwa wingi kuweza kuisapoti timu yao, na timu yao inavyocheza itakuwa ina morali ya kutosha. Ikitizama nje mashabiki wanaleta shangwe, maana yake watakuwa na ile morali ya kupambana kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika mchezo huo. Na hivi sasa Simba Sports Club inatakiwa kupata matokeo kwenye kila mchezo, ukizingatia wapo wanagombania kuishinda ile nafasi ya pili, kumaliza katika ligi wakiwa nafasi ya pili ambayo hivi sasa inashikiliwa na Azam FC ambao wao ndio wanambana Simba wakiwa points wanaenda wakiwa wamelingana, lakini tofauti ni magoli. Kwa Simba anahitaji kupata matokeo mazuri, magoli mengi ili kuweza kuichukua nafasi ya pili na kwenda kuiwakilisha Tanzania msimu ujao kimataifa, ambapo ndio malengo ya wapenzi wengi wa soka kuiona Simba Sports Club ikielekea kimataifa msimu ujao. Maana yake anasema kwamba Azam hana radha, hana ushawishi wa kwenda kuiwakilisha Tanzania kwa maana ya kiuchumi, hana ile motivation kibiashara. Maana yake watu watanunua vingamuzi sana wakimuona Simba akicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns na so Azam akicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Maana yake Simba watu watajaza vifurushi kwenye vingamuzi, kwa maana wakimuona Simba anacheza dhidi ya Jwaneng Galaxy na sio Azam akicheza dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo kwa sababu za kibiashara, moja kwa moja wanasema kiuchumi Simba Sports Club ana ushawishi zaidi ya Azam FC, ndio maana wengi wanasema Simba aende kimataifa kumzidi Azam. Manake kwa sababu hiyo Simba Sports Club anatakiwa kupata matokeo kwenye kila michezo ukijumuisha mchezo huu, na ndio maana unaona Simba wao wanajaribu kutumia jitihada zote kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kwenye kila mchezo ambao wao wanakuwa wakiucheza, wakitambua kwamba tiketi pekee ya wao kwenda kimataifa msimu ujao kwa maana ya kombe la klabu bingwa barani Afrika ni hii hapa ya kwenda kuhakikisha kwamba wanashinda mechi zao hizi mbili, na sio kushinda tu, ushindi wa magoli mengi. Sisi tunaombea kila la heri, na hii tunasema ni fursa kwa wale washabiki wa soka, wapenzi wa soka wanaopatikana katika jiji la Arusha kwenda kushuhudia mchezo huu mzuri. Ujue weekend tu iliyopita kulikuwa kuna mchezo wa Yanga dhidi ya EF, na leo hii wanapata mchezo mwingine wa timu kubwa, Simba dhidi ya KMC. Ni mchezo mzuri.
Ni timu za Dar es Salaam hizi zinakuwa zina ushindani mkubwa sana. KMC sio wanyonge hata kidogo wanapocheza na hizi timu mbili, Simba pamoja na Yanga. Ni timu ambayo huwa inaleta changamoto kubwa sana ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri, watu watarajie kushuhudia burudani ya iliyokwenda shule, wenyewe tunasema hivyo. Burudani ambayo inakwendana na hadhi ya mashabiki ambao watajitokeza. Wajitokeze tu kwa wingi waweze kuipa support timu yao mashabiki wa Simba, na wale wa KMC wajitokeze kwa wingi waweze kuipa support timu yao kuhakikisha kwamba inapata matokeo. Kumbuke KMC wao wanashika nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi wakiwa na jumla ya points 33. Kwa hiyo wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kwenye hizi mechi mbili zilizobakia ili kujiweka salama zaidi katika msimamo wa ligi. Nao Simba wapo nafasi ya 3 wakiwa na points 63. Wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri ili kuhakikisha kwamba wanamaliza ligi katika nafasi ile ambayo wao wanaitaka. Bwana, hii ni Mbayu TV na langu jina ni David Edward. Nakukumbusha kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo, na kama bado hujatufuata pale Instagram, basi hakikisha kwamba unatufuata ili uwe wa kwanza kupata taarifa pale zinapotoka. Uwe na wakati mwema mtazamaji.